Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwanza tuwashukuru sana waandishi wa habari kwa support yenu kila wakati tunapokuwa tunawalika kwenye shughuli za TRC. Nafikiri siku mbili zilizopita baadhi yenu tumesafiri na nyinyi kutoka Dodoma tumefika hapa. Na maana yake nini? Kwamba ujenzi wetu tunapozungumza sasa hivi tumesha connect na Dodoma. Na nafikiri ni habari ambayo ni nzuri sana kwa waandishi habari kuwapelekea Watanzania, kwa sababu ni reli ya Watanzania wote. Na najua kwamba kila mmoja yuko very excited kuona maendeleo haya, na wengine wanakuwa nafikiri ujenzi umesimama, hakuna maendeleo, lakini ujenzi unaendelea. Ukirudi mwaka mmoja uliopita hatukuwa hii hatua tuliyokuwa nayo. Na kama nilivyosema kwamba siku tatu sasa hivi zilizopita au siku mbili zilizopita tulikuwa na ugeni mkubwa sana wa waheshimiwa wa bunge, kamati za kudumu za bunge mbili muhimu sana kwa upande kwetu, kwa sababu kuna kamati mama kwa maana ya miundombinu ambayo ni kamati mama kwetu, lakini vile kuna kamati ya PAC ambayo ndio wanashughulika na investment za serikali zote, ama pesa yote yanayokuja wao wanashughulika nayo. Kwa hiyo tulikuwa ni kamati muhimu sana kwetu kutembelewa, na tulianza safari yetu kwa kutumia reli ya standard gauge kutoka Dodoma kuja hapa Dar es Salaam. Bado tuko kwenye majaribio, lakini tuna watu wanaweza kupanda. Kwa hiyo ilikuwa kwetu ni kitu kikubwa sana, especially kwa waheshimiwa wabunge, kwa sababu jua ndio wanaopitisha budget. Kuona kwamba budget walioipitisha kazi yake ndio hiyo na kazi inaendelea vizuri sana. Uendeshaji. Niliulizwa swali kwamba unategemea lini mtaanza uendeshaji? Kwa maana kwamba watu sasa official au kisheria tuanze official. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpaka mwezi huu wa 11 tutakuwa tumeshapata rolling stock zetu na tutaanza wanaita nini operational line ya kwetu sasa. Acha ile ya mkandarasi anayofanya ya kwetu. Mkandarasi anaendelea na nini na trials za kwake ambazo ni kwa mujibu wa mkataba, lazima afanye hivyo vitu. Lakini vile vile baada ya tukishapata vitendea kazi vyetu, tunatakiwa tena tuanze majaribio kwa mujibu wa regulator wetu. Na kama nilivyozungumza last time ni kwamba tulikuwa na mkutano kama siku 4 zilizopita na regulator, kuanzia kusema kama tunaanza February, kuna vitu gani hapo katikati tutaka tufanye. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vifanyike, na mojawapo ya vitu hivi ambavyo tunaenda kuifanya sasa hivi hapa nitavitaja baadaye. Hapo katikati kuna vitu vingi sana vinatakiwa vifanyike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna compliance. Na ile compliance, kazi kubwa compliance kwa Kiswahili wanasemaje? Yaani kuna vitu ambavyo mnapewa masharti na yule anayewasimamia ambao ni LATRA, na anapika vione sasa kwamba vitu kama ni cha kwanza mnatiki, cha kwanza tumekizi, cha pili tumekizi, cha tatu tumekizi. Kama viko vitu 10 20, basi vikishamalizika vyote basi anasema sasa mnaruhusiwa, na anawaandikia, sio kwamba anazungumza kwa mdomo tu. Anawaandikia rasmi kwamba sasa hivi mnaruhusiwa kuanza. Na kitu kimoja hapo ni kikubwa sana ambao waandishi wa habari mlikuwa mkiuliza kila wakati, bei, gharama zitakuwa kiasi gani? Na sisi tumekuwa tukisita hizo kutaja hizo gharama kwa maana ya price, bei za kusafiri kutoka hapa kwenda Morogoro, kutoka hapa kwenda Dodoma, bei zote tunazo tumeshafanya, tumeshazifanyia, wanaita financial modeling. Lakini hatuwezi kuzitamka kwa sababu tukishazitamka najua ndio itakuwa heading kesho. Kwamba bei hizi hapa. Na sisi haturuhusiwi kutamka kwa sababu bei hatufikii tu sisi wenyewe tunajifungia kule alafu tunasema bei ni hii hapa. Tunatakiwa tu run financial modeling zetu hizo. Kuna kaufundi fulani kakutafuta hizo bei, lakini mkishamaliza mnazungumza na regulator ambao ni LATRA. Baada ya LATRA na yeye sio kwamba anaenda kupitisha tu akijifungia, hapana, tunakuja kwa wananchi. Kwa hiyo tutatembea mikoa mbalimbali, tutakuwepo hapa pengine hapa Dar es Salaam, tutaenda Dodoma makao makuu, tutaenda Arusha, tutaenda Mwanza. Watu watakuwa na tunaita mwanzara kama hivi, wanatangaziwa, alafu watu wanatoa maoni yao. Kwamba hizi pesa, hizi bei unazionaje? Ni kubwa sana au ni kidogo sana au ziongezwe sana?
Kwa mkisha kuwa sana na mwafaka huo, wanaitwa wadau wote mkisha kubaliana, then mnatamka sasa. Kwa hiyo inakaa process kake na wenzetu tushakubaliana kwamba nafikiri tumeshaanza juma hili communicate hizo financial model, tumeshaanza kushare tayari na watu wa LATRA, ili then tutakuwa na vikao nao, then tutaelekea kutegemea na watakavyokuwa na tuelekea mpaka mwezi wa, ikiwezekana pengine mpaka mwezi wa 12 inawezekana bei tulikuwa tumeshawatangazia wananchi wote kwamba bei zitakuwa hizi hapa, tumeshakubaliana. Lakini wakati wa mjadala haitakuwa mjadala ya cross section, yani mtakuwa waandishi wa habari, itakuwa ni kitu cha wazi kwamba kinachojadiliwa kwamba kimetamkwa hivi, lakini wadau wanasema hivi. Kwa maana nyingine mpaka tutapoenda kuwa na mwafaka wa ile bei tayari itakuwa imeshajulikana kwa watu, na hata zile bei ambazo zimekuwa proposed au ambazo zimekuwa proposed kwa ajili ya majadiliano tutakuwa tunazifahamu wote. Yeah, sasa kama nilivyosema kwamba kutakuwa na vitu vingi ambavyo vitafanyika. Lakini progress, najua inawezekana pengine mkaniuliza baadaye kwamba mpaka sasa hivi tunaendaje katika ujenzi wetu. Tuna vipande vitano kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kwa maana ya kipande cha kwanza mpaka mwezi wa 8 mwishoni tulikuwa asilimia 97.41. Na sehemu kubwa ya ujenzi kwa kweli ukipita utakuta kwamba tumebakiza sehemu kuu tatu. Sio kuu, labda kuu ni moja na sehemu mbili ndogo ndogo. Ya kwanza ni kumalizia fencing. Upande mmoja tulishamaliza kote na huku tulishaanza tayari. Kwa hiyo tumalizie fencing. Kutokana na speed ya hii train hatuwezi kuruhusu watu wakapita pale juu. Kwa hiyo lazima tumalize fencing na tutamaliza fencing kabla ya kuanza operation rasmi. Hata kama tutakuwa hatujamaliza kabisa, lakini sehemu kubwa tutakuwa tumeshafanya hizo fencing. Na kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano kama maeneo ya Ngerengere, kuna sehemu wanapita tembo. Waandishi wa habari nafikiri kama mwaka mmoja uliopita mliona kuna tembo fulani aligongwa pale Ngerengere na train. Sasa ile kwa train yetu sasa hivi ni hatari kwa sababu mwendo ni mkali. Mwendo unapokuwa ni mkali haiwezi kuwa train ya mizigo inaweza kuwa ni nzito. Kwamba ikikutana na mnyama kama tembo, tembo hawezi kuiangusha train ya mzigo, lakini ya abiria ni shida. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tembo hawezi kupita hapo juu na tunawawekea sehemu zao. Sasa kutokopa na wanaita elephant fencing. Ni kitu cha kawaida, ukienda mbugani kule kwenye mahoteli wamefanya hivyo vitu. Mbona mnafanya fencing za kwa ajili ya kuzuia hao wanyama, na tunafanyia kazi mpaka sasa tuko vizuri. Tunaamini mpaka tutakapoenda kuanza angalau kwa maana ya kipande hiki cha Morogoro tutakuwa tumeshafanya hizo fencing. Nyingine ambayo tunafanya ujenzi hapa Vingunguti overpass, umeona tumeshafanya compensation, tumebomoa nyumba za watu wengi pale. Kuna Nyerere kwa maana airport yetu pale tunafanya overpass na Banana kwa maana ya kwenda Kinyerezi. Hizo ndio sehemu ambazo ni fence na pale, lakini sehemu kubwa hasa ambapo tunazungumzia takriban asilimia kama 2.7 ni ya kutoka pale Ilala sasa kuingia bandarini. Na tulikuwa na sehemu kubwa ambayo obstacle kubwa ilikuwa ni ujenzi ile wa daraja lile la kwenda Mbagala au pale karibu na BP. BP sasa hivi ni Puma. Kuna madaraja pale yako mawili yanajengwa. Sasa daraja moja hapo sisi tunapita chini. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani tukaanza ujenzi wetu wa standard gauge hata kama tungekuwa tuko tayari bila ya ile daraja kuisha. Sasa na wenzetu tulizungumza nao jana, nilienda pale kuwatembelea. Wamesema by November watakuwa wameshamaliza. Lakini huku wakati tutakuwa tunaendelea na ujenzi. Kwa hizo ndio sehemu kubwa zilizobaki, lakini kwa maana ya ujenzi wa main tumeshamaliza. Station zetu zote ziko tayari, system zinafanya kazi. Tumeshafanya testing za umeme zinafanya kazi, na ndio maana umeona train ile ya umeme inaweza kufanya kazi. Yeah, so kwa maana ya kipande cha pili, sasa cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora tuko mpaka mwezi wa sasa mpaka juzi wakati tunapita na wabunge wale nizungumzia, kwa sababu tulikuwa na update hiyo, tulikuwa asilimia 91. Kwa hiyo ukaona na wenyewe almost tumesha sehemu kubwa tumeshamaliza, tuko kama asilimia 9 tu kumaliza yote, na tunategemea kwamba sehemu ambazo zimeshabaki, kwa mfano miundombinu, baadhi ya structure kubwa kama overpass, sehemu kubwa ni overpass zilizobaki kwa ajili ya kupita wananchi na underpass. No, overpass nafikiri ni sehemu kubwa zimebaki. Kwa hiyo na zenyewe tunaamini kwamba mpaka mwezi wa tatu mwaka kesho wa sita tutakuwa tumeshamaliza.
Na inawezekana tukawa tumeshaanza tukaanza na kwenyewe ni extension tu sasa, kwa sababu tayari treni tutakuwa tunafika Morogoro. Kwa hiyo hatutakuwa na shida tena kama hii ya kusema kwamba tunasubiria rolling stock. Itakuwa ni kufanya extension ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma. Kwa maana kipande cha tatu cha kutoka Makutupora kwenda Tabora tuko asilimia 1.38. Ni sehemu kubwa ni kwenye mobilization. Kwa maana kwamba wanajenga makambi ya mafundi, nyumba kwa ajili ya kulala wakandarasi, lakini vile na consultants na wasimamizi upande wa TRC. Kwa wenyewe wanaendelea vizuri sana, na tuko mpaka jana nilikuwa napewa taarifa na project manager, tuko actually on time, tuko on track, kwa maana ya kwamba tulicho target na tulipo tuko vizuri. Kipande cha nne cha kutoka Tabora kwenda Isaka na chenyewe tuko kwenye, wameshaanza kunini kufanya mobilization, tumeshalipa tayari advance payment dola milioni 106.9, na yenyewe tunaendelea vizuri. Kipande cha tano cha kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia 12.38, na chenyewe tunaendelea vizuri sana, kwa maana ya kwamba target tulichojiwekea na tulipofika tuko vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikwambia kwamba Watanzania, project yetu inaendelea vizuri sana. Achana na mambo ya kwenye mtandao kule, si mara si imesimama, hakujasimama kitu chochote. Na ndio maana kama vitu tunaona kuna development kubwa sana. Na tuna imani kwamba tunakoenda tunaenda vizuri. Sasa kilichotuleta hapa kama nilivyosema awali ni kwamba ni kick off meeting. Kick off meeting maana yake kwa Kiswahili chepesi, sasa mweze kuandika kwa nini?
Kuanza kwa uzinduzi wa.
Ni kama uzinduzi kwa ajili ya operation na maintenance. Kwa ajili ya kuanza uendeshaji. Kwa hiyo ni matayarisho. Tunatayarisha kwanza kiakili. Reli imeshajengwa, lakini sasa inabidi sasa tujiweke kisawa sasa kwamba tunakuja kuendesha, lazima watu watayarishwe, akili ikae sawa kwa maana ya kupokea hicho kinachokuja. Na ni sehemu mbalimbali, nitajaribu kuzitaja baadhi ya sehemu. Wenzetu kama alivyokuwa anazungumza MC, tulisaini mkataba ilikuwa mwezi wa 7 pale Ikulu mbele ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishuhudia. Kwa mkataba wa kwanza ambao tulisaini ni ule wa lot number 4 kwa maana ya ujenzi, lakini tulisaini vile na mkataba kwa ajili ya capacity building. Capacity building kwa maana ya kujenga uwezo wa taasisi ni muhimu sana. Ni kweli kwamba tuna mainjinia wengi sana karibu 200 ambao wamehusika kwenye ujenzi, lakini kuhusika kwenye ujenzi haitoshi. Inatakiwa vile vile kuwasaidia engineer sasa waone practical, yani reli inatembea, wanaona wanafanya kazi na watu ambao ni wanasema ni hands on, eh? Yani wako pale wanafanya kazi na wao, sio kwamba mtu anakuandikia, na wenye wako pale, kama wanachukua spana wanachukua wote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuwa sehemu ya wafanyakazi wa TRC for the next 3 years. Na lengo kubwa ni knowledge transfer. Tuwe na knowledge transfer. Na wakati tuna sign pale nilizungumzia kwa nini Korea, kwa nini Korea Railway. Tulijiridhisha vya kutosha sana. Ukiangalia kwa mfano, na unaweza kwa pengine hata mkagugo waandishi wa habari. Nafikiri ndio reli mojawapo kwa Asia ambayo ukiangalia rate kwa mfano ya ajali is almost free by 99.8%. Yaani 100% hakuna ajali. Ukiangalia kwa mfano punctuality rate ni almost 89% point ngapi? Almost 100%. Yaani treni za kule kama inaondoka saa 2, for the past miaka 20 iliyopita inaondoka saa 2. Customer service almost close to 100%. Kwa tunajifunza from the best. Labda vichwa vyetu vyo ndio matatizo tu, lakini hatutasingizia tulikojifunza. Tunajifunza kwa watu ambao wanafanya vizuri sana. Na nchi nyingine ambayo inafanya vizuri nafikiri ni Japan. Japan wenyewe rate yao ni nzuri sana, ingawa walikuwa kidogo na matatizo hapo nyuma kwa upande wa Japan huko miaka kama 10, 10, 20 iliyopita.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.